Na hapa tuko maeneo maarufu sana mkoani Mwanza. Maeneo haya ni maeneo ya mataa, ni eneo maarufu sana. Tutaenda kusikiliza maoni ya wapenzi wa Simba na Yanga, wanazungumziaje mechi ya kesho. Nifate nikupe nini tambo zao kuelekea mechi ya kesho kati ya Simba na Yanga. Twende pamoja. Tuko na wadau au wadau wa soka la Mwanza, wadau wa michezo soka la Mwanza. Na hili benchi niliokaa ni benchi la wadau mashabiki wa Yanga. Tutaenda kusikia maoni yao, wanazungumza nini kuelekea mechi ya kesho, wana nini cha kutuambia. Hapa tunaenda kusikia hapa ni tambo, wao wamejipangeje? Wao wamejipangeje kuelekea mechi ya kesho? Kaka, habari yako mzee wangu?
Nzuri, habari za asubuhi.
Mtu anayekutazama angependa asikie jina lako, unaitwa nani na unapatikana wapi hapa Mwanza?
Kwa jina langu halisi ninaitwa Idi bin Nasoro, lakini maarufu kwa jina la Chama. Ni mwenyeji hapa Mwanza.
Wewe ni mshabiki wa Yanga au wa Simba?
Mimi ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Kwa nini unaitwa Chama tena?
Naitwa Chama ni jina ambalo nilikuwa players zamani walinipachika watu kulingana na majina ya wachezaji wa kutoka Zambia na Malawi.
Ulikuwa unaupiga mzee wangu.
Nilikuwa naupiga.
Namba ngapi?
Nilikuwa ni center back.
Yaani kwa center back kwa sasa hivi ungemlinganisha nani kwa sasa hivi ambaye anapiga kama ulivyokuwa unapiga wewe?
Anapiga kama Baka.
Kama Baka.
Kama Baka.
Ukiweka kichwa anaweka kichwa.
Anaweka kitu na kaba paka kimvuli.
Umetisha. Unazungumziaje mechi ya kesho? Nini maoni yako mechi ya kesho? Nyie kama Yanga mmejipangeje mechi ya kesho?
Sisi kama Yanga tumejipanga vizuri na namshukuru Mungu. Wachezaji nadhani pamoja na viongozi wote wanaendelea vizuri. Mimi nadhani imebaki masaa tu wana Simba waumie, na jana niwaona Mohamed Ali anakula wali. Ule wali ndio umewamaliza, wamekwisha goli 2-0.
Goli mbili?
Bila.
Kwa nini ule wali umewamaliza?
Umewamaliza kwa sababu tayari shughuli imeisha. Na wali unajulikana asili yake ni msiba au harusi, lakini ule ni wa msiba.
Sasa kipi ambao kinakupa yani unakuwa unajiamini, kipi ambacho kinakusababisha ujiamini kwamba tayari Simba kashakufa?
Mimi kwanza kabisa najiamini upande wa viongozi wangu, coach Gamondi, wachezaji wa aina niliyokuwa nao ni tofauti sana na wana Simba. Kwa sababu wachezaji wangu ni wenye viwango vya hali ya juu na wana uwezo na mechi za kimataifa wameshacheza. Kwa sababu sioni nani hajacheza mechi ya kimataifa kati ya wachezaji wa Yanga. Wote wana uzoefu na nadhani hawa jamaa goli 2 zinawahusu kwa kesho.
Goli mbili zinawatosha.
Zinawatosha.
Tusikie maoni ya washabiki wa Simba wanasemaje? Maana tunaambiwa jana walikula pilau wameshamaliza. Na tunajua pilau sio mimi, amesema mzee kwamba ukiona pilau inaliwa jua ni msiba. Mshabiki wa Simba nani hapa? Jana Simba wamekula pilau na pilau likiliwa tunajua ni msiba, kwamba Simba atakufa 2-0. Unakubali hayo maneno?
Kwanza mimi naweza kusema huyu anayesema hivyo haelewi dabi. Ni mzee lakini haelewi dabi. Dabi huwezi kaanza kuzungumzia kiasi hicho. Sisi tumekula pilau jana. Ile pilau ni ya kujiandaa kwa ajili ya sherehe ya kumuua mwananchi. Kwa hiyo wategemea kwamba yani Yanga kesho anakufa 2-0.
Hizi mbili zinasema wao wamesema mbili na nyie mnasema mbili. Inakuwaje? Mmechungulia?
Sisi tunarudia tulizowapiga msimu uliopita. Kibu Dennis na Henock Inonga Baka. Tunarudia
Mnaenda kupiga kwenye mshono hapo hapo.
kwenye mshono pale pale.
Na Kibu Denis ndio mgeni rasmi.
Ndio mgeni rasmi kwa sababu ile mechi ni ya kwake.
Kwa una maoni yapi?
Sawa.
Unasemaje kuhusu mechi ya kesho?
Mechi ya kesho ni ngumu, lakini sisi kama Simba tuna uhakika tutawafungwa. Mbinu za Robertinho Yanga hajawahi kuzipindua. Nadhani mnaelewa, tangu Robertinho achukue timu yetu hajawahi kufungwa na Yanga. Na hata kabla hajaingia Simba alikuwa hajawahi kufungwa na Yanga, alishawahi kukutana nao mara mbili lakini hajawahi kufungwa na Yanga. Kwa hiyo hilo walielewe wana Yanga kwamba sisi kesho tunaenda kupiga kwenye mshono.
Una neno gani la kuambia wana Yanga sasa?
Wana Yanga wapunguze maneno na waache kuingia uwanjani na matokeo. Sawa, kwa sababu wao wana matokeo. Na kama hao wazee nashindwa kuelewa, wazee ni wazee wa zamani lakini wanaelewa dabi, wanashindwa kuelewa. Mpira hauongelewi mdomoni. Mpira ni uwanjani. Waangalie mechi zetu na Yanga zinakuwaje. Sio mechi za kusema tu mimi lazima nishinde, hapana. Na wao sisi sasa hivi wametutangulia mechi moja.
Si ndio? Ina maana tukiwafunga kesho ubingwa wasahau. Ubingwa wasahau.
Kesho mkiwafunga Yanga Ubingwa wasahau.
ubingwa wasahau.
Ana jezi ya mnyama.
Ni kweli. Tunajiamini.
Mnajiamini?
Tunajiamini ya.
Bro, habari yako?
Nzuri kabisa.
Watu wanaokutazama wangependa watambue majina yako, unaitwa nani, unapatikana wapi?
Mimi naitwa Ngereja Ladislaus, napatikana Buzuruga kwa hapa Mwanza.
Na unaizungumziaje mechi ya kesho?
Mechi ya kesho ya Simba na Yanga. Simba na Yanga kama unavyojua, Simba sasa hivi yani ni level nyingine. Yanga mtoto, Simba kiboko yao. Kapiga wakubwa wenzake akiwemo Yefu. Yefu Yanga kacheza kichapo, Yanga Simba kampiga pale. Kwa hivyo Simba na Yanga Hapana, sisi kawaida yetu level yetu iko juu.
Maana yake mlilipa kisasi?
Yanga mtoto hawezi chochote Yanga. Naona hata zile kamati zake shakisha nguvu. Sasa hivi anatumia mambo mengine. Dakika 90 kwanza kiwango cha timu na kocha mwenyewe. Yule kocha wake anajifunza mchezo kutoka kwa Simba. Alafu yule achukue ushindi kwa Simba. Juzi kaingia pale kuangalia watoto wanachezaje. Tumemkaribisha mazoezi ili angalau achukue ufundi. Sasa yule ndo akupige. Mwanafunzi kumpiga mwalimu wake. Simba itabiriki, Simba mashine mbaya. Eliali yeye kamtoa kwa level. Eliali kashindwa kumtoa uwanjani, kamtoa kwa kanuni. Simba sio timu ya kuchezea.
Unamaanisha kwamba master anayekufundisha ngumi atabakiza staili moja ya kukuja kujilinda kwake. Na ndio unamaanisha kwamba Robertinho amebakiza staili moja ya kumua Gamondi.
Gamondi yeye kwa uwezo bado. Yaani kama miaka 5 ndo Gamondi atafikia kwa Robertinho. Kwa sababu tunasema hivi, usajili wenyewe huwezi kushindana kina Kibabage, mashine zile zimetoka mbali zinapiga mpira. Unaokota kina Kibabage waje hapo, Mwamnyeto yule dobo nyingi sana. Atakuja kupigwa nyingi mpaka akimbie. Simba sio ya kuchezea. Yaani hapo mwana Yanga kesho aje amekula, usiku hawezi kula. Mwana Yanga ale mapema kwa sababu hali ni ngumu. Tunawapa tu tahadhari wasije wakatufia, waje wamekula na waje wamekunywa maji mengi. Asante.
Mwana Yanga tahadhari imetolewa na mwana Simba. Mje mmekula. Haya ni maneno yake ya kwake. Mje mmekula.
Watatufia.
Sio mlaji sana. Tunachodali sisi Simba huwa tunaendaga kimya, lakini huwa tunakula nyama nono. Sawa bana. Na Kigoma sisi tulienda hivyo hivyo, wanatushabikia kwamba sisi tunaenda kula tano. Lakini tukawafanyia kitu, tukaondoka na kombe, wakabakia wao wanakula mawese.
Mawese.
Tukaenda Tanga, tukachukua ngao yetu ya kuzuia mikuki, tukawaacha Solemba, ngao tunayo, wakawake wanalia kiwanjani. Sasa safari hii hatuoni ajabu, wao wanaogopa mikuki na kucha zetu zilizokuwa kali. Sasa uwanjani ni kesho, ila wajiandae, wasiende bila kunywa maji, wanywe maji, washibe maji. Kuna kitu kitatokea pale, watashangaa. Kocha wetu anasema mimi nasuasua, jembe langu haliwezi kulima, lakini ninalima, ninatengeneza heka nzuri, na sisi tunaamini watakayokuwa uwanjani watatengeneza kitu ambacho kiko sahihi. Sina maneno mengine zaidi. Wana Yanga na watupia mpira waendelee wao kusema, sisi tupo, kesho tutaenda kunywa maji uwanjani sisi wote. Ndani ya dakika 60, yeye kocha wetu amesema ndani ya dakika 60 anaweza kupata jibu. Lakini sisi tunawapa jibu ndani ya dakika 25. Tutakuwa tumeshapata mwali. Tumekaa tu, tumesimama, tunawaangalia. Hatuna shida. Kwa sababu sisi tunajua ndani hawajafumbua jicho, sisi tumeshafungua.
Mshafungua zamani.
Hawa wanasema Boko amezeeka, huyo huyo ndiye atawafungua tu. Huyo huyo. Huyo huyo ndiye atawafungua.
Atawafungua. Mzee anasema kwamba wanaanga, mnasikia? Kigoma aliwaacha mnakula mawese. Alafu Tanga akaweka ngao, akawaacha mnakula mapenzi Tanga.
Ninakujibu tulia kwanza, mbona unakuwa na wasiwasi? Tanga
Akaondoka na ngao.
Ya kupewa.
Na kesho anasema Boko atawafumbua macho.
Ajibu tu anavyoweza kujibu, mimi nitamjibu.
Anaweza kafanya kosa kubwa.
Ni kweli mzee Boko kesho atawafumbua macho?
Atamfungua macho nani huyo mzee Boko? Kule Tanga huyo mzee amesema kule Tanga kule lile goli la refari, goli la kupewa lile.
Kona yenyewe ilikuwa kona ya mchongo tu.
Wanayanga hakuna aliyevaa hata jezi leo. Ni kweli?
Hawajiamini, na ndio maana unaona hawajavaa jezi. Watu wanaojiamini lazima uvae jezi. Ina maana ukiona hivyo tunawaita washabiki ambao ni bendera ufuata upepo, umeona eh? Kwa sababu hajiamini, ina maana utaona labda anasubiri matokeo ndio umeona amevaa jezi, lakini kwa mtu anayependa spoti lazima ujiamini na uvae jezi kama timu yako unaiamini inafanya vizuri.
Unawaambia nini kuhusu kesho hao ambao umeogopa kuvaa jezi?
Yaani utaratibu uko pale pale. Mimi nataka nirejee nyuma kidogo sawa. Kumekuwa na maneno mengi, oh Simba anacheza sijui mfumo gani. Hapana. Wengi wao wanaolalamika mfumo anaotumia Simba kucheza, mashabiki wengi wapiga kelele ni wa Yanga, kwa sababu ukiangalia historia Robertinho tangu kakutana na Yanga hakuna mechi aloshinda. Kwa hiyo hao ndo wanaopiga kelele. Kwa hiyo sisi tunajua tunamuumiza kama kawaida, hatuwezi kumwacha salama. Unaangalia jiografia hapa ni katikati ya mji, nani kavaa jezi? Hata hapa uliza mtu nani alovaa jezi.
Wanasubiria yani wanasubiria mpaka Jumatano watavaa.
Wanasubiria mpaka Jumatatu, na inawezekana Jumatatu wasizivae kwa sababu tunajua tunachoenda kukifanya, tuna uhakika na hicho.
Asante sana. Wewe nani jina lako?
Kwa majina naitwa Mashaka Mustafa Kasula, mwenyekiti wa tawi kata ya Igogo, mwenyekiti wa tawi kata ya Igogo.
Asante sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Wanayanga wanasema kwamba jana Simba kala pilau na ishara yake ni kifo, maana Simba alikuwa msibani. Wana Simba wanasema Yanga walimwacha Kigoma anakula mawese, na wakaenda Tanga wakamwachia mapenzi, na kesho wanamwachia manyoya ya kibudensi. Mimi ni wako Musa Chacha, karibu sana.